Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imezialika jumuiya za kimataifa kuja kushuhudia uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka 2025 kama Tanzania ilivyofanya katika nchi za Namibia na Ushelisheli. Hayo yamesemwa hii leo na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, alipokuwa akifungua mkutano wa 27 wa kamati ya mawaziri wa mambo ya nje ya masuala ya asasi ya siasa, ulinzi na usalama unaofanyika jijini Dar es Salaam. Ameongeza kuwa uchaguzi wa Tanzania utafanyika kwa kufuata sheria zote za uchaguzi za hapa nchini.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatarajia kufanya uchaguzi mkuu mwezi wa Oktoba 2025. Kwa msingi huo, tunakaribisha kwa mikono miwili ujumbe wa SEOM kufuatilia uchaguzi huo, na ninawahakikishieni kuwa mchakato utaendeshwa kwa weledi kulingana na miongozo ya SADC ya uchaguzi wa kidemokrasia. Kwa hiyo hivi sasa ni zamu yetu na sisi pia katika kupambana na rushwa, nchi wanachama zimepiga hatua kwa kutekeleza mpango kazi wa kupambana na rushwa wa SADC na pia kuanza kuchukua njia mpya ikiwemo kuanzishwa kwa kisheria cha kikanda cha juhudi za kupambana na rushwa ambapo nchi mbili, yani Jamhuri ya Mauritius na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika nyanja ya usalama wa taifa, kuna azma ya dhati ya kushughulikia vitisho vya ugaidi kupitia ushirikiano na kujenga uwezo. Kituo cha kukabiliana na ugaidi cha kikanda RCTC kilichoko hapa Dar es Salaam ni fursa nzuri ya kuongoza juhudi za kikanda endapo kitawezeshwa ipasavyo.
Kwa upande wake, Elias Mpedi, katibu wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, alitumia muda wake kuishukuru jumuiya hiyo kwa kulinda amani nchini Kongo na kuviondoa vikosi vya ulinzi vilivyokuwa vikisimamia amani nchini humo.
9 Aprili 2025 na sasa tunafikia mwisho. Tunashukuru nchi zilizochangia vikosi na nchi mwenyeji DRC kwa kufanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba misheni yetu inafikia malengo yake, na tunapotoa shukrani zetu za dhati kwa nchi hizo zilizochangia misaada ya kifedha na kijeshi kwenye misheni hii. Mbali na kuhitimishwa kwa vikosi hivi, dhamira ya SADC kwa watu wa DRC bado haiyumbi.
Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.